Salia tu kwenye masuala ya kufungamana na elimu ni kwamba shule tano katika kaunti ndogo ya Tiaty, kaunti ya Baringo, bado hazijaanzisha shughuli za masomo baada ya wanafunzi kukosa kurejea. Naibu kamishna wa Tiaty Jacktone Orieng alisema maafisa wa usalama wameanzisha mpango madhubuti wa kuhakikisha wanafunzi wamerejea shuleni.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika shule ya msingi ya Nelakat iliyoko kaunti ndogo ya Tiaty, kaunti ya Baringo. Ni mbuzi hawa pekee wanaoonekana wakifurahia mazingira ya shule. Licha ya shule za humu nchini kufunguliwa siku ya Jumatatu, wanafunzi hawajarejea shuleni kutokana na ukosefu wa maji kufuatia ukame unaokumba eneo hili.
We are made to know that most of the learners also have migrated near to sources of water. As you see, the area is dry as per now. There is no water.
Hali sawia inadhihirika katika shule za Kongor, Sugut, Nasorot na Natan ambapo madarasa yamesalia kufungwa huku yale yaliyofunguliwa yakiwa hayana wanafunzi. Katika shule ya msingi ya Cheptunoyo ni wanafunzi wachache tu waliorejea shuleni.
In some classes like class 7, there is no boy, even one. I don't know where they are. In class 6, there is only one boy, and most of those who are present are girls in all classes.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule ya Cheptunoyo, Christine Keter, idadi ndogo ya wanafunzi inayoshuhudiwa imesababishwa na msimu wa kutahiriwa kwa wavulana pamoja na ndoa za mapema.
These retrogressive cultural activities affects learning because when this happens, like last year, July, I heard of several boys who attended Savannah ceremony, and among them were class 8 pupils who never turned up for their studies last term.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Tiaty Jacktone Orieng alisema maafisa wa usalama wameanzisha mpango madhubuti wa kuhakikisha wanafunzi wamerejea shuleni. Orieng aliwahadharisha wazazi ambao hawajarejesha watoto wao shuleni, akisema kukosa kuwaelimisha wavulana kunachangia vitendo vya ujangili.
We have instructed all the chiefs on the ground to physically fish out the pupils and make sure that they go back to school. Even those who are already pregnant, those who are, we hear that some have even married, we want these people to be fished out to go back to school.
Wycliffe Okech, Darubini ya Channel 1.